Manake hatuwezi kuzungumzia swala zima la gharama ya maisha bila kumtaja Mama Naomi na Njeri, manake Rashid ni mteja wao mkubwa. Hebu tuweze kusikiza wanayapi ya kusema kuhusiana na swala la gharama ya maisha.
Naam, kwa kweli tuko mitaani kwa hivi sasa kuweza kupata yakini yale mambo yanaendelea. Ni sehemu ambazo watu wanapata msosi kila asubuhi saa 6. Tuko kwa Mama Naomi hapa, anajulikana na wengi, na jamaa washapiga piga oda, wameletewa chakula ili kuweza kuangalia.
Mteule nimechoka kila siku kusikia vireje nchi hakika visanga kupindukia. Tunazidi filisika walaji kujijazia. Msiba kujitakia kweli hauna kilio. Iwapo siku tafika Rabana tukirimie. Maskini tagutuka matongo tuondolee. Mato yapate funguka wananchi jionee. Msiba kujitakia kweli hauna kilio.
Tunaahidi kutengeneza barabara, kuimarisha sekta ya afya, kukuza ukulima, kuongeza nafasi ya ajira kwa vijana wetu, kuimarisha sekta ya elimu, kuinua kina mama zetu na kuwapa mikopo ya kuanzisha biashara. Hiki na kile na hiki.
Hatuna budi ila kumchagua yeye, lisilobudi hubidi. Awe amesoma ama hajasoma angali ni wetu.
This attitude of voting for the sons or daughter of your community is old-fashioned because if he does not have better policies, you will continue to suffer under his leadership. Hapa Matopeni kupiga kura na kutopiga kura ni mamoja. Uamuzi wa mpiga kura huheshimiwi. Pana haja gani ya kuendelea kushiriki zoezi hili ikiwa wananchi wataendelea kulimbikizwa viongozi wasiowataka? Bwana Fumo, kongole kwa ushindi wako, ingawa ushindi huo huenda usione jua. Kaka, wewe ni shujaa. Kisa chako ni mfano tajika wa jinsi ndoto na nia ya vijana zimebanwa, zikafinywa na kuzimwa. Mambo yangalifanyika kinyume, basi Matopeni ingalikuwa na hadhi tofauti. Kaka, ndoto haifi ila vizingiti haviishi daima. Kulimbikizwa viongozi, udikteta, ukoloni mamboleo, yataji yote. Ila kesho, kesho, kesho yote haya yatakuwa marehemu na uhai wao utakuwa katika mabuku ya historia. Ndugu, utavuna kesho, na hiyo kesho viongozi watachaguliwa. Uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Mizani ya ubora wa kiongozi haitakuwa kabila lako, ukoo wako, familia yako, nani ulemjua, una hela ngapi.
Kesho hoja zitakuwa msingi wa kupimia ubora wa wawaniaji wa uongozi. Waasalam, Kahindi Mlalama.